Wote wa gari kama gari inapokuwa mpya, kwa gari hii umerudishwa kuanzia AC, mfumo wa umeme na kila kitu kimerudishwa, kila kitu kimerudi kwenye hali yake. Hii ndio taarifa fupi iliyopo. Lakini pia taarifa ya ziada, kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya spare ambazo zilifungwa kwenye gari hii ambazo kwenye orodha yetu ya matengenezo haikuwemo, lakini kwa kuwa tu ilionekana tayari kitu fulani kimetengenezwa kingine hakipo, wakawa wanachukua nafasi kwa ajili ya kutengeneza. Lakini pia mdau huyu bwana mwenye gereji aliyotengeneza gari hizi ni mdau mkubwa wa serikali katika utengenezaji wa magari.
Yaona magari yamerudi yakiwa na sura mpya kabisa. Kwa kweli yamekuja kama mapya kulinganisha na hali ilivyokuwa hasa kwa gari hili hapa na linavyoonekana sasa, kwa kweli ni ukombozi. Na kwa vile magari haya ni maalum kwa ajili ya shughuli za uhifadhi na majukumu mengine yanayohitaji pickup, tunaamini yatakuwa ni msaada mkubwa kwa halmashauri katika hasa kusimamia misitu yetu ya hifadhi na shughuli nyingine za field. Kwa hiyo tushukuru kwanza kwa ushirikiano uliofanywa kwa idara zote zinazohusika, kuanzia idara ya maliasili wenye ambao wana majukumu haya ya kutumia magari haya, lakini idara ya manunuzi, idara ya fedha, mpaka tukaweza kufikia hapa. Halikuwa jambo rahisi, kwa maana tulilazimika hata wakati mwingine kukaa chini tuone tunafanyaje, lakini mwisho yote nadhani matokeo yamekuwa mazuri. Basi sio kazi yangu kuyapokea rasmi, liko jukumu la viongozi kuyapokea rasmi wanaotusimamia, pengine watatupa maelekezo zaidi. Lakini tuwashukuru sana wenzetu wa Sumi Auto Garage kwa kazi waliotufanyia, na naamini ni mwanzo mzuri wa kufanya kazi na wao.